Unikumbuke, naomba unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu mahali popote ulipo. Mimi ni mtumishi wa Mungu Alice Rusula, natokea katika huduma ya Napad Holiness Ministry kutoka huku Boko, njia ya Bagamoyo. Karibu katika maombi. Somo la leo linaitwa ama maombi ya siku ya leo ni kukumbukwa na Mungu. Mungu akubariki sana. Ndani ya moyo wangu unasukumwa kuomba siku ya leo na watu ambao wako katika machozi, ambao wanaomboleza, ambao wako wanalia, ambao wanatamani Mungu awakumbuke katika dhiki, katika hali ngumu ambayo uko unapitia. Sijajua unapitia hali ngumu, unaumwa, wengine wanaumwa, wengine wanauguza, wana wagonjwa wa muda mrefu sana, wengine wana shida mbalimbali, wengine wana shida za ada imekuwa ada, wengine wana shida kwenye ndoa, wengine wana shida kwenye kulipa nyumba, hawana kodi ya nyumba. Lakini maombi yangu usiku wa leo ni ili Bwana akukumbuke, akukumbuke katika dhiki zako, akuletee msaada kutoka patakatifu pake. Hebu tusome Zaburi ya sura 20 mstari wa kwanza, neno la Bwana na wa pili. Neno la Bwana linaniambia, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Najua uko katika msiba, najua unalia, najua ya kwamba unaumia, roho yako inaumia, umelia kwa muda mrefu, umelia kwa miaka mingi, unatamani ugonjwa huo, ugonjwa utasa ukuachie, unatamani miguu inayouma ipone, unatamani mgongo upone.
Ewe Mwenyezi Mungu mwenye rehema, mwingi wa utukufu, Bwana wa viumbe vyote, muumba mbingu na dunia, twakuomba kwa unyenyekevu, na kwa hekima na busara, sisi waja wako tuliokusanyika hapa ibariki Tanzania iwe nchi ya amani na wote wanaoishi humu wawe na upendo halisi na Mungu.
Wengine wana shida za masikio, wengine wana shida na macho, wengine ni kwenye ubongo, kila mahali panaumwa, mwili unaumwa, unalala vibaya, hausinzii. Siku ya leo maombi yangu Mungu akukumbuke wewe mama, akukumbuke wewe ambaye uko kwenye kodi, kodi imeisha na hujui mahali popote utakapotoa msaada, lakini Mungu anasema ya kwamba atakuletea msaada toka patakatifu pake, ataleta msaada toka patakatifu pake. Haleluya, atakuletea msaada, utafanikiwa, atakuletea msaada, atakuinulia watu, watakuja watakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, mwana wa Mungu. Neno la Bwana linaniambia katika Yohana, tusiangalie Yohana, Injili ya Yohana sura ya 5. Injili ya Yohana sura ya 5 na mstari wa kwanza. Neno la Bwana linaniambia baada ya hapo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Haleluya. Naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Ukishuka mstari wa 5, mstari wa 5 neno la Bwana ananiambia, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 30 na minane, 38. Neno la Bwana linaniambia tena, ukiendelea hapa mbele, ukiendelea kushuka, neno la Bwana linasema mstari wa 8, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Simama ujitwike godoro lako uende. Haleluya. Huyu mgonjwa alikuwa na miaka 38 akiwa amelala sehemu moja. Katika mlango huu wa kondoo hapa panabilika, pana sehemu ambapo Biblia inasema ya kwamba malaika alikuwa akija akitibua maji, yule ambaye ametangulia wa kwanza ndiye aliyekuwa anapokea uponyaji. Na wagonjwa walikuwa wengi, wagonjwa walikuwa wa aina nyingi sana, walikuwepo viwete, walikuwepo viziwi, walikuwa wenye kansa, walikuwa wenye HIV, walikuwa wenye wagonjwa wa diabetes, walikuwepo wagonjwa wa magonjwa ya kichwa, wana uvimbe tumboni, wengine uvimbe kwenye ubongo, wengine mifupa yao haijakomaa, wengine wana shida na kiuno, wengine wana shida na migongo. Ndugu mpendwa, Yesu alimkuta pale ana miaka 38 amelala, lakini siku ambapo Yesu alifika pale, haleluya, alimletea msaada, alimletea msaada. Yule akamwambia, jitwike godoro lako uende. Na mimi nimekuja mbele zako kukwambia kwamba Bwana amenituma nikwambie wewe siku ya leo, jitwike godoro lako na wewe uende. Umekaa kwa muda mrefu.
Kwenye tatizo hilo, umekaa kwa muda mrefu kwenye ugonjwa huo wa tumbo, umekaa kwa muda mrefu kwenye ugonjwa huo wa kichwa, kichwa cha kila mara, umekaa kwenye shida kubwa, dhiki kubwa ya ndoa, umekaa kwenye, unauguza kwa muda mrefu sana, umekuwa ukiuguza, una matatizo ya hapa na hapa. Haleluya. Lakini siku ya leo Bwana ananiambia utajitwika godoro lako na unaondoka kwa amani katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, katika jina la Yesu, nataka nikwambie ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuwa akienda kuponya, wengi aliwauliza wataka kupona? Haleluya. Lakini huyu hapa kuliko kujibu ya kwamba nataka kupona, alianza kutoa story, alianza kuelezea, unajua mimi sina wa kuniweka. Na wewe inawezekana kwa muda mrefu ambaye umekaa kwenye tatizo, mtu hataki kujibu nataka kupona, unaweza ukajibu vitu tofauti na vile ambavyo umeulizwa kwa sababu ya muda mrefu. Lakini leo hii Bwana anasema kwamba anakutoa kwenye dhiki yako. Ninaomba mwanamke, naomba mwanaume, inua imani yako wakati ambapo naomba, inua imani yako, mwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyekuumba kwa mfano wake na sura yake. Hata kosa kiungo ambacho daktari amesema kwamba kinauma, hataweza kukosa spare ya kukibadilisha. Anavyo mbinguni, vipo vingi. Yeye anaweza, anaweza mama, anaponya, anaponya, anabariki. Mungu ni tajiri. Unahitaji fedha, Mungu ni tajiri anazo. Unahitaji amani, yeye ndiye mfalme wa amani. Unahitaji kutoka chini kwenda juu, yeye ndiye anayeinua. Maana anasema kwamba anawatoa chini, anawaketisha kwenye pamoja na wafalme. Mwanamke, mwanaume, siku ya leo Mungu anakutoa katika dhiki zako. Hebu basi tuende mbele za Bwana tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa neema hii ya ajabu. Ninakushukuru kwa upendo wako huu, ninakushukuru kwa uaminifu huu Baba. Sasa ninakuja mbele zako mfalme wa wafalme, ninamuinua mwanamke huyu, ninamuinua mwanaume huyu Baba, katika jina la Yesu. Ninamleta huyu mtoto, namleta huyu binti, namleta huyu kijana kwa rehema zako nyingi, kwa huruma zako nyingi, kwa damu yako Yesu, ikasafishe na kutakasa, ikanene mema juu yake katika jina la Yesu. Huu ugonjwa ambao umekaa kwa muda mrefu kwenye tumbo ukapasuke sasa katika jina la Yesu. Maumivu ya kichwa akaachie kwa jina la Yesu. Maumivu ya mgongo akaachie kwa jina la Yesu. Maumivu ya kiuno akaachie kwa jina la Yesu. Ninaharibu, ninateketeza kwa damu ya Yesu. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Achia nafsi hii, achia roho hii, achia mwili huu, achia mwanamke huyu, achia mwanaume huyu kwa jina la Yesu. Mwachie sasa, mwachie sasa, achia figo zake, achia ini yake, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kichwa hiki, achia, achilia kwa damu ya Yesu. Hamna mamlaka ya kushikilia mtoto huyu, hamna mamlaka ya kushikilia mwanamke huyu, hamna mamlaka ya kushikilia ndoa hii, hamna mamlaka ya kushikilia uchumi huu, hamna mamlaka kwa damu ya Yesu. Ninavuruga mipango yenu kwa damu ya Yesu. Ninaenda kinyume neno Bwana niambia, mkaribie Bwana, mpingeni shetani. Ninakupinga shetani kwa damu ya Yesu, ninakupinga kuanzia sasa. Achilia baraka zake, achilia kazi zake, achilia huduma yake, achilia watoto wake, achilia mke wake, achilia ndoa, achilia afya kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaamuru kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu isafishe, damu ya Yesu itakase, itakase ndoa yake. Ninatamka amani, ninatamka kibali, ninatamka kuinuliwa, ninatamka furaha, ninatamka uponyaji kuanzia sasa, kuanzia sasa. Pressure kupanda na kushuka iachie sasa. Pressure ikae sawa, ikae sawa. Diabetes ikae sawa, HIV futike, kansa ikauke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kichwa, uvimbe ukayeyuke sasa, uvimbe tumboni ukayeyuke sasa, maumivu ya kiuno akapone, maumivu ya mgongo akapone kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mifupa ya magoti, mifupa ya miguu ikapone kuanzia sasa katika jina la Yesu. Natamka uponyaji juu yako, natamka uponyaji juu yako katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, amen. Damu ya Yesu Kristo kufunike mahali popote ulipo, ifunike baraka zako, ifunike kazi zako, ifunike watoto wako, ikanene mema kila unapokanyaga. Kibali cha Bwana kiwe juu yako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Ewe Mwenyezi Mungu mwenye rehema, mwingi wa utukufu, Bwana wa viumbe vyote, muumba mbingu na dunia, twakuomba kwa unyenyekevu utupe hekima na busara sisi waja wako tuliokusanyika hapa.
Karibu kwa maombi zaidi kwa namba 07 45 12 14 43. Shalom. Mungu akubariki sana. Amen.